Uimara wa timu hizi mbili upoje, hususan ukitazama katika michezo iliyopita, hususan katika mechi yao ya kwanza ya Ngao ya Jamii ambapo Young Africans alichomoza na ushindi wa bao 1-0. Tuangazie uimara katika mchezo ule, hali ilikuwaje?
Na kabisa tunazungumza namna ambavyo timu hizi mbili trending yao, mtiririko wa matukio mbalimbali katika michezo yao hasa yanayohusu eneo la kimbinu, tactical approach za walimu tofauti tofauti, ambapo ukitazama vema kuna mechi tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunazigusa.
Ndio.
Kuna mchezo ambao ulikuwa ni wa Simba dhidi ya Coastal, nasema ni latest, mchezo wa mwisho kabisa
Yes. Sare ya bao 2-2.
2-2, ambao baada ya hapo ulikuwa kuna international break kufuzu michuano ya AFCON. Ilikuwa kuna Yanga dhidi ya Pamba ambao tunasema ni mchezo pia wa mwisho kabla ya dabi hii. Lakini kuna mchezo ambao walikutana wao wenyewe kwa maana mchezo wa Ngao ya Jamii kama unakumbuka vema, ndio ulikuwa unafungua lile pazia la msimu kwa maana ya Simba dhidi ya Young Africans. Kama unakumbuka vema, mchezo ukiisha kwa bao 1-0.
Na mchezo huu na Fadlu Davids jana alisema kwamba Yanga walikuwa hawajawasoma kwa sababu walikuwa hawajawaona kwa muda mrefu, tofauti na wao kuwaona Yanga ambao walicheza katika michuano ya kule Afrika Kusini, kwamba walipata nafasi tofauti yao, kwamba kidogo kuna mmoja kupo hamjui mwenzake kihivyo.
Na kabisa ya kabisa kabisa bao la Max Nzengeli Mpia ndio lilitengeneza utofauti wa mchezo wenyewe.
Yes.
Lakini tunachokiona hapa ni timu zote mbili zilikuwa zinatengeneza uimara wao katika maeneo tofauti tofauti ndani ya kiwanja, kama ambavyo unaona walimu walikuja na approach ipi.
Yes.
Fadlu ndo alikuwa anakaribishwa kwenye dabi ya kwanza, lakini Gamondi alikuwa anakwenda kwenye dabi yake ya nne baada ya ngao kule Tanga Mkwakwani, mechi mbili za ligi kuu, lakini hii ilikuwa ni dabi yake ya nne kwa maana ya mashindano tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tutajaribu kuangalia namba moja, namna ambavyo Simba Sports walikuwa wanaweza kutumia baadhi ya maeneo ambayo Young Africans walikuwa wanaonekana wana namba kubwa katika eneo la kushambulia, lakini hawakuwa na umakini wa kuzuia yale maeneo hatarishi once wanapopoteza mpira ama Simba wanapoandaa shambulizi lao.
Yes. Sawa.
Hapo unamuona huyu ni Shefondo Malone ambaye, yes, ukuta wa Yeriko.
Yes. Ukuta wa Yeriko.
Huyu ni Shefondo Malone ambaye unaona wakati anaanza kudribble mpira, nilichokuwa natazama ni namna ambavyo
Jinsi walinzi wa Young Africans.
Boka anapo overlap kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kushambulia kutokea pembeni kama fullback, kuna maeneo ambayo mara nyingi amekuwa akiacha, ambayo tunasema Simba ni kama walispot mapema wakaamua kuonyesha strength yao.
Yes.
Kama unakumbuka vema, hii ni movement ambayo Shomari Kapombe kama unakumbuka vema alipata nafasi ya mapema kabisa.
Yes. Ni hapo
Kama unakumbuka ilikuwa ni dakika ni kama sekunde 57.
ya sekunde 57.
Kwa hiyo hata dakika ya kwanza ya mchezo haikuwa imetimia. Lakini
Walimu wanasema kwamba ni mbinu za mwalimu zimefanya kazi.
kabisa mbinu za mwalimu, kwa maana eneo lipi ambalo mnahisi linaweza likawa lina uwazi kwa nyie kuweza kuli attack, kwa maana kushambulia ile eneo ambalo litakuwa liko wazi katika mchezo, ndicho hichi ambacho unakiona.
Yes.
Lakini kwa bahati mbaya halikuweza kuzaa bao kwa juhudi za Djigui Diarra ambaye unamuona alikuwa alifanya kazi yake nzuri kwa maana zile ideas tu za goalkeeping ambazo ni za muhimu sana.
Alifanya hiyo save.
Kwa hiyo ukitazama kwa kitu ambacho ulikuwa unakitazama vema ni of course hapo,
Ukirudisha nyuma hapo taratibu, yes. Che Malone Fondoh yupo na mpira anavuka mstari wa katikati, tunaita kibangala kile.
yes, angalia vema kabisa. Ukitazama namna ambavyo Young Africans walikuwa na press katika hafu yao, huenda walikuwa katika mpangilio mzuri kwa namna ambavyo inaonekana.
Yes. Yes.
Angalia mpangilio wao mzuri ni kwamba walikuwa wameli overload hili eneo katika maeneo tofauti tofauti. Hapa ambao unaona walikuwa kina Pacome, unaona kina Duke Abuya na kadhalika.
Duke Abuya
Lakini unajiuliza kwa nini Maxi anakuwa katika eneo lile wakati Boka yuko mbele yake.
amerudi huku wakati yupo hapa kati. Yes.
Manake ni eneo ambalo unasema ni mchezaji ambao mara nyingi anafanya safari nyingi sana za kwenda kushambulia, na wakati anarejea katika lango lake ama katika hafu yake, kuna nyakati unaweza ukatumia eneo lake kuweza kutengeneza mashambulizi. Ndicho kitu naam
Ingaje hapo hapo Muro pia unaweza kusema kwamba Max naye ana play upande mwingine wa uimara kwa Young Africans, anamsaidia mlinzi wake.
kabisa. Of course Maxi alikuwa ana play eneo hilo, lakini mara nyingi tunategemea Maxi Angekuwa anakuja kutoa pressure kwenye eneo hili ambalo huenda viungo wa Simba eneo hili wangeweza wakaamua kutengeneza triangles tofauti tofauti.
La kati.
Kwa hiyo unaweza ukaona kungeweza kutengeneza triangle tofauti tofauti kati ya huyu huyu pamoja na huyu ambayo ukawa unaiona ina umbo hili, lakini Shefondo Malone anachagua kupiga eneo ambalo linakuja kabisa tactically kabisa kutoka kwenye maelekezo ya mwalimu kwamba eneo ambalo utatakiwa kuliataki ni nyuma ya mstari wa ulinzi ambao mara nyingi fullbacks wao wana tabia ya kuongeza idadi yao ya wachezaji katika eneo la kushambulia.
Pembe tatu.
Kwa hiyo wakati wa kurudi kujilinda, wakati mwingine unaweza ukakuta wakiwa wameacha space kubwa katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunaviona. Kwa hiyo ni moments ambazo ukikutana nazo kwenye mchezo zinaweza zikakufikirisha kwenye namna ambavyo timu inakuwa inazuia. Sasa na ukitaka
Na pia timu nyingine kuweza kupata nafasi, kwa sababu mmoja ukiwa na udhaifu mwenzako anapata nafasi ya kuweza kutengeneza nafasi ya bao.
yes kabisa na utazama tu ile mentality kwa ujumla ya mchezaji mmoja mmoja ambayo unajaribu kuitazama.
Ndio.
Angalia eneo kama hili ambalo unaona kuna wachezaji takribani watatu ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kuattack, wakati ndani ya boksi la Yanga alikuwa anaonekana ni Max peke yake ambaye ndo alikuwa anaingia katika eneo hilo.
Watatu.
Unamuona ni Max peke yake ambaye alikuwa anaingia katika eneo hilo. Kwa hiyo inakuonyesha ni jinsi gani kama Simba watakuwa wanafanya tunasema hiyo approach ya kuweza kutumia eneo la nyuma ya ukuta Young Africans ama ya timu tofauti tofauti ambazo wamefanya msimu huu, wamekuwa wakifaidika sana na hii mbinu ambayo aidha kama ni Kapombe ama ni Kevin Kijiri, Shabalala, umeona msimu huu tayari ameshafunga bao, ameshatoa assist.
Yes.
Kwa hiyo inaonekana kabisa ni tactical approach ama study nzuri ambayo unaiona mwalimu Fadlu amekuwa akiifanya.
Tunaita wenyewe mnaita stadi nzuri.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kitu ambacho Simba alikifanya dakika ya mwanzo kabisa ya mchezo, na kama ungekuwa kuna umakini, maanake huenda katika dakika ya kwanza kabisa ya mchezo lingeweza ikatengenezwa bao kwa clear chance kama hiyo
Na ingeweza kuzalisha pia jambo lingine, momentum ya mchezo ungeweza kubadilika kutokana labda na mchezo huu hapa, approach hii ilikuwepo.
kabisa. Yeah, kabisa kabisa.
Huu ni uimara wa Simba na stadi nzuri ambayo wameweza kuifanya kwenye mechi hii ya Ngao ya Jamii, mechi ambayo ilimalizika kwa Young Africans kuchomoza na ushindi wa bao 1-0.
Naam. Yes.
Na mwalimu Fadlu alikuwa anazungumza sana akisema kwamba hawataenda kubaki basi kwenye mbinu zaidi, wataenda kucheza zaidi.
Yes. Kabisa. Na kwa maana ya ana kikosi ambacho walau ukiangalia average wastani wa umri wa mchezaji mmoja mmoja unamruhusu kuishi kwenye mbinu tofauti tofauti ndani ya kiwanja. Kama ambavyo utatakiwa kupossess sana, maana lazima uwe tayari kwenye negative transition. Pale ambapo umepoteza mpira wanakuja kwenye eneo lao. Hicho ndicho ambacho mara nyingi wanakuwa wanazungumza coaches katika eneo hilo, kwa sababu Fadlu akitazama mechi hii alianza na Mzamiru kama unakumbuka vizuri. Alianza na Deborah Fernandez katika eneo la kiungo wa chini, Jean Charles Ahoua akicheza kwenye eneo la juu.
Mavambo.
Lakini bado hujategemea kuona baada ya timu sasa kuwa na progression nzuri, kwa maana kwenye msimu wa ligi michezo mitano ambao tayari wameshakuwa na ushindi michezo minne, sare moja, tayari kuna kitu kishapikwa. Mechi dhidi ya Ahli Tripoli ya kufuzu makundi ya shirikisho tayari kuna muunganiko ushatengenezwa wa muda mrefu. Mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kutoka kwenye ngao mpaka leo hii kuna mambo yanaweza kuwa yamebadilika ambayo mara nyingi ndio huwa tunazungumza katika ubora huo ndani ya kiwanja.
Naam, naamini kwamba utamu mwingine utakuwa baadaye pale katika jahazi kubwa kabisa build up.
Naam. Kabisa. Yeah.
Na hii ni strength, uimara wa Simba Sport Club na madhaifu ambayo waliweza kuyaona, stadi nzuri ya mwalimu Fadlu Davids.
Yes. Naam. Naam. Naam.
Twende kwa Young Africans na wao.
Yes, Young Africans kuna mchezo ambao tulijaribu kufanyia analysis nzuri kwa maana ya namna ambavyo wanaweza wakatengeneza mazingira tofauti tofauti ya kuwa highlight uimara wao.
Yes. Yes.
Tulijaribu kuchukua mchezo latest, mchezo ambao ni wa mwisho kabla ya dabi, mchezo kabisa mchezo wa Pamba ambao walishinda mabao 4 kwa 0, mechi ambao walipata mabao ya kutosha zaidi.
Mchezo karibuni wa karibu karibu. Yes. Au unaweza ukasema Pamba Jiji Football Club wanakawekamo, wana TP Lindanda, mabingwa mwaka 1990 wa Muungano.
Yes. Yeah. Naam. Kabisa, mechi ambayo ungeipata katikati ya miaka ya 1985 mpaka 2000 huenda ingekuwa ni miongoni mwa mechi dume sana, lakini kwa madaraja ambayo yamebadilika, ndio timu ngeni, ni timu mpya kwenye ligi baada ya miaka 23, Unaiona ni timu ambayo ilikutana na kipimo cha tofauti.
Yes.
Hii mechi Van Msumi,
Yes.
mwanzo nilikuwa najaribu ku highlight vitu ambavyo Young Africans wamekuwa wanavitumia sana na unaviona vinatengeneza taswira ya moja kwa moja.
Ndio.
Huu mpira anao Dickson Job. Nataka tu kuangalia namna ambavyo Yanga wamekuwa wana line up wakati wanamiliki mpira na hasa dhidi ya timu ambayo inakuwa imekubali kuachia umiliki wa mpira, wao wanafanya katika ile either low block ama mid block, wanakabia katika eneo la kati ama chini kabisa.
Captain Shark. Yes. Sawa.
Ukimwangalia wakati Dickson Job unapiga mpira kwenda kwa Aziz Ki, kitu ambacho nilikuwa nakitazama ambacho ni chanya kuhusu tactical awareness, ufahamu na utimamu wa kiakili kwenye kutafsiri mbinu na nani ana madhara sana kwenye timu yenu, ana affect, anaathiri kila kitu ndani ya timu, ni huyu Aziz Ki.
Anaathiri kwa kiasi gani?
Yes, ukimtazama Aziz Ki anaonekana ndiyo mchezaji ambaye anaathiri sana mazingira ya kiuchezaji ndani ya Young Africans, kwa sababu ukimtazama wakati Aziz Ki ana mpira, tazama wachezaji wanne walioko mbele ya Aziz Ki, kitu ambacho walikuwa wanakifanya, angalia vizuri.
Ya uwanja. Sawa.
Wakati tu Aziz Ki ameupata ule mpira,
Wote.
angalia wachezaji wanne wanaamini huyu ni mchezaji ambaye ana ufanisi wa kupiga zile tunasema forward passes, pasi za kuelekea mbele ambazo zinapita kwenye chaneli zote tano, kwa maana zile wide spaces, channel za pembeni mbili, half spaces, channel zile za katikati ya full back na center back, lakini kwenye ile central space.
Yes. Mbele.
Angalia wachezaji wanne ambao kila mmoja ukimtazama alikuwa anakuonyesha hili eneo anaweza akakimbia na akafikishiwa mpira kwa uharaka ama kwa ufanisi na Aziz Ki.
Yeah. Tunaenda. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatazama kitu ambacho wanakuonyesha ni kwamba tuna uhakika na huyu mwenye mpira,
Popote huku tunaweza kutengeneza nafasi.
tukatengeneza nafasi. Kwa nini hawakubaki hapa ama hawakurudi kutengeneza triangle?
Yes.
Wanaamini ni mtu ataifikisha mipira. Kiungo bora kabisa namba 10 wa Burkina Faso, timu yake imeshafuzu katika michuano ya AFCON 2025 nchini Morocco.
Yes. AFCON.
Kwa hiyo ukitazama baada ya Aziz Ki kuupata ule mpira, tazama pale
Yes. Yes. Jinsi ambavyo ule
zile movement, tulikuwa tunatazama movement za wachezaji wanne.
za wachezaji, na unaweza kuiona hiyo Godlisten Muro kwamba mchezaji anapewa mpira, watu wote wanakuwa wanajua kwamba zoezi litakuwa ni wapi tunakwenda kushambulia.
Yes, naam,
Maana hapa angekuwepo angeweza kutazama nyuma, nadhani ni Baleke Otos angeweza kusema kwamba nisubiri hapa, au Aziz Ki angeweza kuipiga hapa yakasogea pia na yenyewe pia.
naam kabisa. Au muangalie Duke Abuya alipo, ni kiungo wa chini huyu hapa, lakini alichagua kumove kwa sababu anaamini mpira utafika.
Yes.
Lakini angalia matching yao, wamemechi vipi?
Yes.
Idadi ya wachezaji wa Yanga walikuwa wanne dhidi ya wanne ambao ni wachezaji wa Pamba.
Wapamba.
Kwa hiyo ukitazama tunasema katika zile principles of defending, kanuni za kujilinda zinasema ukiwa umemechi kwenye idadi, kwa maana una wachezaji sawa na timu inayokushambulia, it's obvious wewe uko pungufu, kwa sababu wao wanaweza kutengeneza nafasi nyingi dhidi ya wewe ambao mmelingana katika idadi, na vile vile hata wakikuzidi kwenye namba ndio inakuwa ngumu zaidi.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatazama wakati Aziz Ki anatafuta space nyingine sasa, baada ya kuwa anaonekana challenge ya hapa mtu ambaye alikuwa anamkaba.
Kule kule ishazibwa, yes.
Yes, angalia wakati Dickson Job anauplay ule mpira katika upande, hichi ndicho nilichokuwa nakitaka.
Dickson Job. Wa Max. Okay.
Wakati Max anakwenda kuucheza ule mpira,
Ameunodi huku kurudisha ndani.
anaonekana fullback wa Pamba. Huyu nafikiri alikuwa ni Ibrahim Abraham.
Ibrahim Abraham.
Alikuwa kule ni Kenneth Kunambi.
Maana kule ni Kenneth Kunambi KK.
Ibrahim Abraham akiwa Prisons msimu uliopita.
Yes.
Kitu ambacho nilikuwa nakitazama ni ile kitu inaitwa 6 second rule.
Okay.
Sheria ya ndani ya sekunde 6 unapopoteza mpira, walau uwe umetengeneza mazingira ya kurejesha kwenye himaya yenu. Sasa ukitazama wakati Ibrahim Abraham ana attempt sasa, niangalie, narudi kwanza naiona Amos golikipa wangu, yeye alichokuwa anakitazama namna gani ambavyo labda naweza
Yes. Akairudisha huku.
nikairudisha pasi hapa ndani
Ingawaje safe side ni kutoa huku.
kabisa. Hiyo ni principle tu ni kanuni tu ya kinidhamu, kwa maana eneo sahihi kuwa safe.
Kifootball, discipline ni kanuni. Toa waanze tutengeneze. Yes.
Lakini kitu unachokitazama ni namna Young Africans wanavyo press baada ya kupoteza mpira.
Yes.
Huu mpira ameupoteza Max Nzengeli, sio? Lakini wakati Ibrahim Abraham anataka kuanza kuucheza ule mpira, tazama kitu kinachotokea hapa. Kuna mtu anampresi defender wakati, kuna mchezaji anampresi defender wakati.
Defender.
Max anampresi huyu. Duke Abuya alikuwa anampresi Ibrahim Abraham
Hapo ni Samson Madeleke na Oluchumu hapa.
Oruchumu, mchezaji wa zamani wa Namungo.
Yes.
Kwa hiyo unachokiona Van Msumi ni kwamba wakati Ibrahim Abraham ana option moja tu ambayo anaitazama iko clear kwa golikipa, wenzake wote walikuwa wako under pressure.
Yes.
Maana yake ni kwamba ni rahisi kuwini huu mpira kwa Young Africans na kuweza kuandaa shambulizi ambalo linaweza likatengeneza madhara kwa Pamba.
Yes.
Tazama hapa, angalia ile pressing iliyofanyika, wanawini mpira.
Aliona hiyo. Yes. Kuwini mpira, na ndio nilikuwa nasema kwamba pressing nzuri ya Young Africans, lakini pia kwa mchezaji ilikuwa pia naye kulazimisha kuna nini ukopo ni njia rahisi mapema kabisa.
Yes kabisa. Sasa baada ya kuwini mpira, tazama distance iliyopo kati ya mchezaji na mchezaji wa Young Africans kuonyesha kwamba ili uweze kuwini possession, kushinda umiliki wa mpira ndani ya mchezo, lazima uhakikishe katika kila eneo la uwanja mna namba kubwa katika kufanya possession.
Yes.
Sasa nilikuwa natazama distance kati ya mchezaji na mchezaji. Mtazame Duke Abuya kuja mpaka hapa kwa Max takribani mita 10.4, ni chache kupiga pasi ambayo haichukui hata sekunde 3.
Kwa Max mita 10. Yes.
Tazama Duke Abuya kutoka hapa kuja kwa Jean Otobaleke, distance ya mita 7.3, sivyo?
Baleke mita 7.
Tazama distance kati ya Maxi, nafikiri alikuwa ni Shua Boy, sio?
Huyu ni Shua Boy.
Ilikuwa ni karibia mita 6. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kaeneo haka kadogo bado kuna triangles ambazo zingeweza zikatengenezwa kutoka kwa mchezaji na mchezaji na timu ikaendelea kupata umiliki wa mpira, kwa sababu mara nyingi tunazungumza triangles ndio kitu ambacho tunakigusa katika timu kuweza kumiliki mchezo.
Na ndio maana tunawekewaga koni zile.
Yes.
Zamani wakati mambo yakiwa bado tunawekewa koni tunazicheza tuziweze kuziona jinsi inavyokuwa.
Kabisa. Kwa hiyo unaona katika eneo hili pamoja na kuwa pressure ilikuwa ya watu wawili kwa Duke Abuya, bado utamuona Baleke pamoja na Max Nzengeli walikuwa wanaweza kuregain, kwa maana kurejesha upya possession ya timu na kuanzisha shambulizi la haraka ambao Max ndo ana receive mpira.
Max. Mashambulizi. Okay. Huyu alikuwa ni Job Azizi
Job, angalia Azizi latengeneza shambulizi la kwenda kuishia kwa nani? Kwa Nickson Kibabage.
kule pembeni kwa Nickson Kibabage.
Maana yake ni nini? Ukitazama vema hapa
Kibabage ambaye alichukua nafasi ya Shadrack Kiboka kipindi cha pili.
ya Shadrack Kiboka. Yes, hapo. Umeona?
Safi kabisa.
Yes.
Ndio utaalamu wa wazungu wa wadanganyi tunasema.
Kabisa. Kwa hiyo hapo.
Ukiona shughuli yenyewe kabisa.
Tazama hapa. Kuna kitu nataka nikitazame.
Yes.
Wakati timu ime overload, imeongeza mzigo mkubwa wa namba kwa mpinzani. Hawa ni Young Africans.
Yes.
Wana overload huku. Concentration ya wachezaji wote mtakuwa huku kwa sababu wachezaji wengi wako huku.
Wapo huko.
Angalia anachokifanya Nickson Kibabage. Ana exploit ile eneo
Na hapo pia Azizi alikuwa na nafasi nyingine tena ya kupiga hapa kwa Azizi na Clement Mzize.
ya kucheza humu kabisa. Yaani Azizi alikuwa na uwezo kabisa wa kupiga pasi kutoka hapa kuja hapa, alikuwa anaweza kupiga pasi kuja hapa, lakini anachagua kucheza katika eneo ambalo by the way ukilitazama ni eneo ambalo laonekana Kibabage ndio anafanya nini?
Sawa.
Anali overlap eneo ambalo ukitazama vema utaona kutoka hapa kuja hapa ilikuwa ni eneo ambalo liko wazi kwa timu kuattack. Kwa hiyo ni mifumo ambayo tunasema inatengeneza mazingira ya kuzidanganya timu pinzani kwamba kuna eneo fulani linaweza kuwa na concentration kubwa, lakini wanakuataki kwenye eneo lingine ambalo walikuwa.
Sawa, twende tukaangazie mechi ambayo iliibua mjadala kidogo, performance ya Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union Wanamangushi kuelekea barabara ya 11, sare ya bao 2-2 Simba Sport Club akipata dhidi ya Coastal Union. Mechi ambayo iliibua vitu vingi sana. Godlisten Muro.
Yeah, ni mechi ambayo Simba aliongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakabadilika, na ni mechi ambayo huwezi kusema wataijutia, hujui kwenye msimu nini kinafata mbele na wataweza kuzicapture point zipi katika mechi zipi, lakini walidondosha alama mbili kwa kitu ambacho Coastal Union walikifanyia kazi kwa kiwango cha juu.
Yes. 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 Okay.
Yes, ni mchezo ambao Msumi mimi nilikuwa natazama stadi yangu nimeifanya kwa mchezaji mmoja ambaye
Yes. Nani huyo?
msimu huu matarajio yalikuwa makubwa kwake wakati anatoka Power Dynamo Abayelo kuja Simba Sports, Joshua Mutale SGR.
Yes. SGR.
Alifanya vyema na Power Dynamo akitokea zaidi eneo la pembeni, lakini Madhara yake makubwa pia wakati anacheza na Simba Sports kwenye kufuzu hatua ya makundi Champions League msimu wa 23-24, yeye alikuwa ana attack sana maeneo ya pembeni, timu yao ile akina Benedict Chepeshi na kadhalika.
Msimu uliopita.
Lakini namna ambavyo Joshua Mutale amekuwa akitumika, hichi ndicho nilichokuwa nakitazama.
Okay.
Joshua Mutale tangu mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba mpaka mchezo huu latest kabisa dhidi ya Coastal Union, simuoni Joshua Mutale akiathiri eneo la pembeni kabisa. Ni kama kwa ndani ya Fadlu amechagua kumtumia Mutale kama additional midfielder, kiungo wa ziada ndani ya timu ambaye atakuja kutengeneza overload kwa maana ya namba kubwa na kuizidi timu pinzani katika eneo la katikati.
Wa ziada katika eneo la katikati na eneo lao kula la nyuma.
Yes, huu unamwona ni Okejepha, huu unamwona ni Debora Fernandes, yule kule ni Jean Charles Ahoua. Ni tayari viungo wamekamilika. Ukisema kwa maana wale viungo watatu wanaotengeneza triangle yao tayari wameshakamilika. Lakini nyakati zote unamwona Joshua Mutale katika eneo lile ni kwa sababu ya tunasema ile tactical discipline, kwa maana nidhamu ya kimbinu ambayo Mwalimu Fadlu ameinject kwake na yeye anapaswa kuitekeleza. Ndio maana watu wa Simba mara zote wanajiuliza Mutale hatumuoni akicheza eneo la pembeni.
Kwa nini Mutale?
Kwa hiyo mara zote utamuona Mutale yeye anakuwa anatumika sana katika eneo la katikati ambalo wakati mwingine linasababisha, angalia viungo hawa wawili wa Pamba kama unakumbuka vema,
Au ni Coastal?
of course wa Coastal. Huyu tayari ameshavutwa katika eneo hili, huyu kashakuja katika eneo hili. Tayari kuna eneo ambalo liko nyuma, liko wazi kabisa hapa kama unaona vizuri.
Hii ni open area kwelikweli.
Yes, ni eneo ambalo ukilitazama vema linabakia kama eneo ambalo lilikuwa liko wazi kwa yeye kufanya chochote.
Liko wazi, na hapo angesema unageuka kidogo unaipiga pasi hapa, shughuli shughulini.
Yes, kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona matumizi ambayo mara nyingi Mutale amekuwa nayo chini ya Fadlu mara zote ni miongoni mwa viungo wengine ndani ya kiwanja ambao hatumiki sana kwenye eneo la pembeni, lakini mara zote utamuona, angalia hata hapa alipo. Ungezani wakati anakuja kusupport ule mpira atarudi kwenye eneo lake, lakini eneo lake ukitazama yuko nani?
Yeah.
Probably unamuona
Kule ni
yuko Shabalala ambaye ana overlap katika eneo la juu, sivyo?
yeah.
Lakini upande mwingine utamuona Kapombe mara zote akiwa katika eneo lile ambalo
Kama akiwa anacheza pembeni kule yupo Kibu, huku Kapombe.
kabisa. Yes. Tazame Kapombe alipo. Kapombe yuko hapo, sivyo?
Yes.
Huyu ni Okejepha, huyu ni Debora, yule kule ni Kibu, sio?
Yule kule Kibu.
Lakini bado Mutale unaendelea kumuona katika eneo la katikati ya kiwanja.
Katikati ya uwanja.
Kama ingekuwa si eneo ambalo anatakiwa acheze kwa discipline hiyo ya kimbinu, huyu angeshaondoka kwenye eneo hilo kwenda eneo la pembeni muda mrefu. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu amekuwa anatamani sana kuona Joshua Mutale akiwa ni miongoni mwa viungo wa kati ambao wanaifanya timu iwe muda wote na umiliki mzuri wa mpira. Kwa hiyo ukitazama Shomari na Shabalala ndo at least watakuwa busy katika maeneo hayo ya juu, lakini mtu kama Joshua Mutale ndiyo ambaye nimekuwa nikitazama zaidi Mwalimu Fadlu anamtumia katika eneo lipi. Sasa inaweza ikaleta labda maswali kwamba leo anaweza akatumika katika eneo hilo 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 kwa maana ya mbinu hiyo ambayo mwalimu amekuwa akimtumia kuongeza idadi ya eneo la kiungo na maeneo ya pembeni kuacha fullbacks wacheze, ama kwa uhitaji wa mechi, hujui fullbacks wa Young Africans watakuwa na energy kubwa kiasi gani, atapaswa labda kuhakikisha anazuia ile movement yao, lakini so far so good.
Yes. Yeah. Yes.
Unamwona Mutale kimbinu ametekeleza kile ambacho Fadlu anakihitaji kutoka kwake, na ndio maana anapata nafasi ya kucheza hali ya kuwa matokeo ya moja kwa moja mazuri, kwa maana aidha kufunga ama kutoa assist kwake imekuwa sio namba ambazo zinambeba sana, lakini kwa nini anaanza kila siku ni pamoja na hii tactical discipline ambayo amekuwa nayo, kwa maana nidhamu ya kimbinu.
Yes.